Hujamaliza kulipa rent lakini unakaa kwa nyumba zangu.
Ha? Nifanye nini?
Alafu ona kitu umefanya. Kuja uone. Hii ni choo. Eh? Hii nini umefanya?
Tuko watu wengi kwa plot.
Nimeambiwa wewe ndio unaharibu haribu choo hapa because wewe umekuja juzi hapa na hujamaliza hata rent. What is wrong with you?
Tuko watu wengi kwa plot. Sasa ni mimi umeona tu.
Eh? No, what is wrong with you? Ni nini?
Si uite watu wote wakuje.
Teso kuja hapa, Teso kuja.
Uite watu wote, fanya hivi.
Ah, tulia. Teso kuja. Nikuulize tu kwa urahisi. Nimesikia malalamishi watu wanaharibu choo nini kwa usafi. Ni nani anafanya hivi?
Mimi sikaangi hapa kwa ploti lakini
Nani alinipatia information kama si wewe? You are the one who called me and told me this guy is anasumbua hapa. Hata usiku anaweka muziki sana, watu walali usiku. Tell me kama ni yeye.
mimi sikaangi hapa sana lakini huwa nasikia tu.
Bro, unanisaliti.
Angalia choo. Hii choo nani amemwaga nini hapa juu hajasafisha?
Mimi sikaangi hapa.
Mbona unanisaliti sasa?
Hata sijui.
Eh? No, hajakusaliti.
Hata sijui.
Hizi plot watu wanakaa kwa amani. Wewe mbona unataka kuharibu watu wengine, jina ya watu wengine? Eh?
Sasa mimi tu ndio umeniona ni mimi.
So ndio ufanye hivi ndio ushie nini mkono unataka kunigonga? Come on. Hapo unanyenyekea, hizi plot ni zangu, si zako. Kama kuna plot yako yenye unaweza chukua mawe ujenge sawa. Uende ukae huko. Not disturbing the neighborhood.
Sasa landlord nikuulize.
Yes.
Sasa mtu akifanya hivyo unamchapa?
Hapana, sasa si amefanya hivyo, si ndio uchafu.
Lakini sasa unamchapa.
Wewe usifanye hivyo tuone. Wewe rudi huko wewe, tumemalizana wewe. Nitie kijana mdogo mwenye kwako.
Lakini landlord usikuwe hivyo.
I want to know, nyinyi mtatoka kwa hii nyumba. Hakuna nyumba yenye mlinisaidia kujenga hapa. Don't tell me anything. Nonsense. My friend, wapi pesa yangu?
Sasa ufa na hata
No talking, nipe pesa yangu kwanza.
pesa nakutumia kwa
Malizana na mimi kwanza because hii nyumba utahama.
acha niko naenda alafu nakutumia pesa zako.
Eh?
Lakini sasa ukisema mimi naharibu
Kijana kuja. Kijana kuja. Wewe tulia, huyu kijana ataniambia ukweli. Yes. Nyinyi mmekuwa mkipiga ripoti kwa WhatsApp group mkisema sijui kuna mtu anawasumbua.
Eh. Eh. Eh.
Mkaniambia ni nani?
Si ndio huyo hapa?
Then huyu anaweza danganya. Look at you my friend.
Bro nasaliti.
Kwa nini unasumbua watu kwa ploti?
Sijakusaliti, si ni ukweli? Si nilikuuliza juzi ukakataa.
Yes. Sasa hapo umepatwa sasa.
Sasa nani aliharibu choo? Ni kama mimi ndio niliharibu choo.
Wewe ndio unaharibu choo. Nani mfagie choo msafishe.
Wewe ndio unaharibu. Wewe peke yako ndio unashindanga hapo usiku.
Hiyo choo ni chafu sana.
Jana uliona nikiosha hicho jana, uliona nikiosha hicho.
Hmm?
E, uongo. Kwanza wewe ndio ulikuja ukamwaga maji ya uchafu hapo juu.
Yes.
Ukafagia.
Then unaniambia hapa mimi sijui oh nimefanya hivi hivi, unanirushia mkono hivi, unataka kunigonga. Why do you want to beat me? You are landlord.
Nisamee.
Eh?
Labda nisamee.
Hapa kuna nyumba yenye umetengeneza hapa.
Labda nisamee sita.
Nauliza babako amechukua mawe akakuja akaweka akatengeneza hapa. Kuna foundation yote. Amesaidia ujenzi hapa.
Huyo mpe notice.
What is wrong with you? Not notice anatoka leo. Nilipe pesa yangu kwanza because tutaenda pale police station niandikishe kesi. This is nonsense.
Niko na kiti nataka niuze hapo moja.
Mimi nataka si hata kiti, hata unaweza toka niuze nini yote vidole ya nyumba.
Niko na TV.
Ni ulipe deni yenye uko nayo hapo.
Niko na TV hapo nauza.
Look at this guy, angalia vile amevaa. Na mtu anakuja anakaa kwa nyumba expensive kama hizi na huwezi lipa.
Na anakaa mkora. Anakaa mkora.
Ndio nimetokea mjengo.
Si mambo ya mjengo, whatever you are telling me. Mjengo inaweza lipa hizi nyumba. Wewe tafuta kazi ya maana? Eh? Hapo kuna mtu unaona amefanya kazi ya kichukunchiko, kazi yenye hailipi nyumba. Eh?
Hata leo nashangaa leo mumeona aje mchana?
Mjengo aje? Eh?
Mimi simuonange mchana.
Leo unafanya nini kwanza mchana hapa? Ama umeanza kuleta wasichana wenyu kwa mharibu haribu nini hapa? Juu ni malaya tu nasikia mnafanya hapa.
Nimepewa off wiki moja.
Eh, so what? Wafu unavaa matakataka kama hizi. What is this?
Nilikuwa naosha manguo zote.
Pay my money right now. Ama tuende pale police station. Nani?
Twende tu police station sasa.
Nitolee hizo vitu zake zote za nyumba nataka kuziuza.
Sawa.
Yes. Toa kiti na kila kitu.
Sawa.
Hakuna kitu anastahili kushika hapo.
Ona.
Na uniletee ile kifuli kubwa, sawa?
Kuna nguo yangu kuna nguo yangu iko hapo juu.
Na hakuna kitu unaleta yake hapa. Yes. Mimi utakuwa unanizoea hivi. Mnaharibu haribu vitu kwa nini?
Kuna nguo yangu iko hapo juu, usichukue.
No. Sikiza.
Landlord usingekusamia leo.
Mimi namsamea kama nani?
Ungemsamia tu kwa leo.
Sikiza, anilipe pesa yangu kwanza na asafishe kila kitu hapa. Mbona anaharibu choo na anaharibu anasumbua watu?
Kwani wanakudai pesa ngapi bwana?
Eh?
Wanakudai pesa ngapi?
Mwambie 2000
2,000.
2,000 tu.
analipa lipa nusu.
Sasa 2,000 kwa landlord ungemwacha atafute kazi pia.
Na simlipie basi kama unaweza mlipia. What are you talking?
Ah.
Eh? Mimi nauza hiyo kiti yake.
So mpatie last chance.
Hiyo kiti yake ni elfu ngapi? 10,000 nauza.
Mpatie tu last chance.
No, there is no last chance. Kijana.
Unaona mimi nalipa kila siku.
Sikiza, mimi mambo ya kulipa lipa nusu sitaki. Wewe unalipanga nusu.
Ni
Si unalipanga yote?
mwezi.
Na kuuliza wewe si unalipa yote?
Lakini ni kama ana kazi.
Kazi gani? Si mtafuta nyumba zenye unaweza afford. Si utafute mabati huko.
Msamie tu kwa leo tu boss.
Eh?
Acha niende nibebe.
Si utafute gari kwa nyumba uende ukaishi Kibera.
Msamie tu kwa leo.
Mbona uishi huko?
Enda kubeba. Acha niende kubeba vitu zangu.
Eh? Hakuna nani mtoe toa hizo nguo zote, vitu zake zote kwa hiyo nyumba. Yes, huyu lazima aende nyumbani. Anaenda kwao.
Sawa.
Yes.
Oh, nitolea.
Toa haraka hizo vitu.